Karibu sana kwenye The Talk Show na mtangazaji wenu yuko hapa ni Mr. Z Ekenge Pombe International, na mbele yetu tuna mgeni ambaye tutakwenda kumuuliza baadhi ya maswali ambayo wewe mtazamaji wetu ambaye tunatazama unaweza kwenda kujifunza baadhi kidogo. Bila kuchukua muda, nitampa muda na yeye pia ili mradi aweze kujitambulisha kidogo, muweze kumfahamu. Karibu sana ndugu yangu, unaitwa nani kwa wasio kufahamu pengine?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Safari. Ni mtu ambaye nilikuwa kwenye mtandao tangu zamani.
Ndio.
Yeah, wengi wenu mnanijua kwa jina la Chapa, Olo Chapa. Yaani bunduki kali sana. Lakini kwa sasa mimi naitwa Safari.
Ndio.
Yes.
Nafikiri mmemsikia majina, hayo ndio majina yake vizuri. Na pengine tuanzie hapa. Kwa nini safari? Sababu mimi ninavyojua safari ni safari pengine ya kusafiri sehemu ama chochote kile.
Yeah.
Kwa nini hilo jina?
Yeah. Yeah, umeuliza swali nzuri. You know, kwenye maisha, right?
Ndio.
Mwanaume siku zote ni mtu ambaye huwa alizaliwa kwa kupambana. Ukizaliwa tu kwa mwanaume ujue kwamba maisha yako siku zote itakuwa ni maisha ya kutafuta na maisha ya shida. Because once unazaliwa uko mwanaume na itabidi utafute mwanamke ambaye utaanzisha naye familia, na ukianzisha naye familia inabidi utafute kuwakulisha na kuhakikisha wote wanavaa na wanapata sehemu ya kulala, na ndo ni kama vile safari yani maisha yako inazidi kwenda na tafuta tafuta, na ndo maana jina langu nilitoa Safari, na ni mtu ambaye niko hapa kuhakikisha maisha yangu inaenda kama vile safari. That's why nilitoa Safari.
Okay. Sawa sana, vizuri sana. Na bila kupoteza muda, nafikiri tutakwenda kulikanyagia kwenye swali letu la kwanza ambalo linasema, na swali letu la kwanza linasema kwamba hivi ndoto yako kubwa kabisa katika maisha ni ipi ama ni gani? Tuanzie hapo.
Ndoto, tukiongelea ndoto tunaongelea ndoto kama gisi kila mtu anajua ndoto unaota usiku. Mimi siwezi nikasema kwamba niko na ndoto, ila kusema kwamba the way people think eti kwamba oh, yangu ndoto ni kukuwa mchezaji bora wa mpira, hivyo inamaanisha utakuwa mchezaji wa mpira. I don't believe in that kwa sababu most of you guys mnapenda mkuwe wachezaji wa mpira, mnaaminia kwamba ni ndoto yenu, lakini mwisho wa siku hamtopiga mazoezi ili mkuwe wachezaji bora, so yenu ndoto haitotumika anyway. So I don't believe in ndoto, na siwezi nikasema kwamba niko na ndoto ya kusema kwamba nataka nikuwe mtu fulani. Nitakuwa mtu fulani kufatana na kitu ninachofanya.
Yeah.
Nikupe mfano, nikitaka nikuwe tajiri, itabidi nitafute mtu ambaye yuko tajiri tayari ili anifundishe kuwa tajiri ili niwe tajiri.
Ndio.
Sio tu kwamba niliota niwe tajiri na nitakuwa tajiri. No, sitakuwa tajiri kama sifanyi vitu vya kusababisha mimi niwe tajiri. So hapo kundoto is sina ndoto ila kusema kwamba nitakuwa mtu fulani, no.
Kweli kwa hakika. Okay. Kwa hiyo wewe mtu yoyote ule inawezekana kabisa. Yaani ukijikuta sehemu yoyote, mimi niko sijui maskini mwenye hela zake ndogo, unakaa kokote kule.
No, siwezi nikasema kwamba nakaa kokote kule, no. Cause mu maisha, right? Ukikuwa maskini, no, cause sisi binadamu tulizaliwa bila hela, tulizaliwa bila akili, tulizaliwa tu uko katoto with nothing. So utaanza kuexperience vitu kufatana na unavyoishi.
Ndio.
Unasikia? Na ukizaliwa kwenye familia ya kimaskini ni most likely wewe nawe utakuwa maskini.
Ndio.
Lakini ukikuwa uko unajiweka karibu na watu ambao wenye wako wanatengeneza hela, maybe wewe utakuwa mtu wa kwanza mfamilia yenu kutengeneza hela. So ukikuwa wewe ni maskini na uko na miaka 25 au 18 kupandisha, hiyo ni yako choice. So mimi siwezi nikachoose kukuwa maskini kwa sababu nikichoose kuwa maskini familia yangu itahangaika. Na hivi kisi niko na mwanaume, ni kazi yangu mimi kuhakikisha familia yangu isihangaike. So I'm not supposed to choose kukuwa maskini.
Okay.
Yeah.
Naam, nafikiri si vibaya, umejibu vizuri sana. Nafikiri watazamaji ambao wamekutazama wana la kujifunza hapo katikati vile vile. So nafikiri tuendelee kwenye swali lifuatalo, swali letu la pili. Swali la pili linasema kwamba ni shughuli gani unayofanya kwa sasa ambayo inakupa furaha? Au tuigeuze hivi, kazi ama shughuli ambayo unaifanya kwa sasa hivi inakupa furaha ama inakupa amani yoyote kwenye maisha?
Umeuliza mzuri. Na napenda watu mnaoangalia hii video msikie yangu jibu mzuri na msiget confused. Kwa sababu most of you mnachofanya mutajisi confused kupitia yangu jibu. Happy, ulitumia neno happy. The only thing that inakuwa inanifanya mie happy, especially me, is when naona familia yangu haihangaiki. Tuseme mfano, mke wangu anataka kule kitu fulani, ananiomba kile kitu na sio ngumu mimi kumpashia kile kitu na nikamuzia kile kitu na akapata kukula kile kitu, nikaona ile furaha kwenye sura yake.
Ile inanifanya mimi nikuwe happy. Nahakikisha rent ya mamangu inalipiwa, rent ya familia yangu inalipiwa. That make me happy. So the only time mi napata happy ni when nafanya kitu cha kusaidia watu ambao mi napenda. Na ndio ningependa watu wengi au wanaume wengi wanaoangalia hii video wawe the same. Most of them bako na get happy in the wrong way. This is how they get yabo happy. But maybe wataenda baende kupari, wanywe wakunywa pombe, miziki, kurukaruka, vitu ya ujinga, afu unashindwa kujua kama ile happy yenye wako unapata pale ni kitu cha temporary.
Ndio.
Ni kitu kenye kama vile part time unakifanya, ni kitu cha siku moja, alafu ukirudia nyumbani familia yako inahangaika. Kwa hiyo nitakushauria, kama familia yako iko inahangaika, you're not supposed to go to the party. You're supposed kukaa nyumbani na utafute njia ya kupata hela ili familia yako isikuwe inahangaika na kulipa rent. So kujibia kwa swali, the only time mie napata kukuwa na furaha is when familia yangu haihangaiki.
Okay. Sawa sana. Si mbaya, nafikiri watazamaji mmeweza kusikia na kadri ya haya maswali nafikiri mna la kujifunza, mna chochote cha kuokota kati ya haya maswali ambayo tumeweza kumuuliza na majibu ambayo yanatoka hapo zaidi. Ndio tuweze kusogea kwenye swali letu la tatu. Ndio, swali letu la tatu linasema kwamba ni hofu gani kabisa ambayo unatamani kuweza kushinda?
Hofu. Hofu kwenye maisha yangu mimi, to be honest, sina hofu tofauti na ile hofu ya kusema kwamba familia yangu itashindwa kupata kitu kile wanachotaka kuwa nacho. Ndo hofu mimi nilokuwa nayo, na ndio maana siku zote najitahidi sana kuamuka kutafuta enough money ili nikuwe na uwezo wa kuprovide for them, cause nikikosa hela mimi nitakuwa ni ile hofu ya kusema kwamba familia yangu itakula nini, watapata nyumba wapi ya kulalia. Ndo hofu ambayo mimi naweza nikakuwa nayo, lakini kwa sababu niko naingiza enough money, siwezi nikasema kwamba niko na hofu yoyote.
Okay. Ndio, asante sana. Tushuke kwenye swali letu la nne. Nafikiri watazamaji mnaendelea kutufuatilia mtapata chochote kitu hapo. Swali la nne linasema kwamba unatafsirije au unamuonaje mtu ama unamjuaje mtu aliyefanikiwa?
Well, kufanikiwa kuna njia tofauti sana za kufanikiwa, kwa sababu kuna watu ambao wanalilia kila siku na kumwomba Mungu ili wampate mtoto, na wakipata mtoto wanaaminia yale ni mafanikio, na kuna watu ambao wanapambana kwa kutafuta hela na wakipata zile hela wanaaminia ni mafanikio. So kwa mimi kujibia kwa swali na kusema kwamba kufanikiwa itakuwa ni ngumu, maybe mwenyewe uniambie unamaanisha mafanikio aina gani?
Mafanikio kwenye maisha, mfano kuna fedha, wale mufamie mu vitu vya hivyo hivyo.
Yeah, kwenye fedha ni mwanaume yule ambaye anahakikisha familia yake haihangaiki na inapata chochote kile wanachotaka. Huyo ni mwanaume ambaye anayefanikiwa kwenye fedha, na ule ambaye anahakikisha anapata kile ambacho yeye kinamsababisha yeye awe tayari kwa chochote ni mtu ambaye anafanikiwa pia.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Nafikiri watazamaji mnaoendelea kutazama mnasikia yanayotoka hapo na mna cha kujifunza baadaye. Wewe tushuke, tumebakiza kama maswali yetu matatu mawili hivi tumalize. Kumbuka kwamba haya ni mafunzo yanaweza kukusaidia kesho. Maswali ambayo yanatoka hapa pamoja na majibu yanaweza kukujengea chochote kitu siku ya kesho. So tuende kwenye swali letu la nne, ni mfumo wa kubadilisha kidogo. So tumebadilike kidogo na hivi. Swali letu la tano linasema kwamba je, ni wakati gani ambao uko sahihi kuanza mahusiano kwa mwanaume na mwanamke?
Well, kwenye maisha, kwenye dunia tunaisha, there's different type of culture. Kuna Wabembe, Warundi, Wazungu, Wanyarwanda, wa Russia na kila watu wana uaminifu wao, lakini nitaongelea kuhusu yetu culture. Yetu culture, I think I'm not 100% sure. I think ukikuwa uko na miaka 20 au 23 hapo unaruhusiwa kuwa na mke au kuolewa, lakini kwa Marekani ukikuwa uko 18 hivi ni umri wa miaka mdogo, naona wengi wao wako na kuwa kwenye mahusiano, which I don't think is good.
Lakini kwa yetu culture inabidi uwe miaka 20 au 23, kwa sababu ukikuwa once uko 20 au 23 utakuwa ni mtu ambaye ushajua kibaya na kizuri. Lakini mtu wa miaka 18 ni mtu ambaye hajui nothing about life. Ni mtu ambaye bado inabidi alelewe na mzazi wake, na mzazi wake amwambie hiki ni kizuri au kibaya. Once ukishajua kizuri na kibaya na ushajua mwanamke yupi ni mzuri wa kuishi naye, utajua jinsi ya kuchagua mwanamke na muishi maisha marefu. And the reason, sababu inasababisha zetu ndoa za sasa kutokudumu ni kwa sababu wengi wao wako wanapurupuka kuoa, hii ya kuoa mapema. Unakuta hujui tabia mwanamke kivile, unaenda tu unampa mimba na unachukua, mwisho wa siku mnakuja kuachana. Yote hiyo ni sababu ila kusema kuoa mapema.
Okay.
Yeah.
Naam, asante sana, asante sana, ni umejibu vizuri na watazamaji mnaendelea kutufuatilia. Lazima upate chochote kitu hapo. Kwa usipopata chochote kitu pengine utakuwa utufuatilii vizuri. Tufinye kwenye swali letu la tano ambalo linasema kumradhi, swali letu la sita ambalo linasema kwamba hivi ni mtu gani ama ni mtu gani sahihi kabisa kujiingiza naye kwenye mahusiano?
Kwa mwanamke, kwa mwanaume?
Wote wawili.
Wote. Kwa wanawake au kwa mwanaume, actually nitaanza kwa mwanaume kwa sababu mimi ni mwanaume, mimi sio mwanamke, sijui nothing about women. Kwa mwanaume inabidi utafute yule mwanamke anayekusikiliza. Mwanamke ambaye yuko tayari ukimwambia kwamba usiende kwa hii sherehe na asiende kwa hii sherehe. Kwa sababu gani? Hata Biblia yenyewe inasema mwanamke sijui ni msemo gani, lakini ukiangalia Timotheo wa kwanza mstari wa 11 I think unaongelea kuhusu hicho kitu. Mwanamke ulizaliwa ili ukuwe mtu wa msikivu, na ndio maana mwanamke akiwa anaishi kwa wazazi wake ni mtu ambaye anakuwa analelewa tofauti na kaka yake. Na mwisho wa siku mwanamke akiolewa huwa anawekewa kwanza kwenye kichumba kupewa mashauri jinsi atenda aishi na ule mume wake. Kwa sababu siku zote mwanamke ni mtu ambaye anakuwa complicated sana au different sana na mwanaume. So kwa hiyo mwanaume ambaye uko unatafuta mwanamke wa kuoa, inabidi utafute ule mwanamke anayekusikia na akuwe tayari kutengeneza familia na wewe. Sio kwamba wewe mwanamke ule ambaye anapenda tu kwenda out na kukula out without having kids with you. Hakuna maana ya kuoa pale, cause the only reason sisi wanaume tuko tunachukua wanawake na kuweka nyumba ni kwa sababu kutengeneza familia. Na kama mwanamke mko chukua ana tayari kukuzalia watoto, then take it, mpeleke kwao.
Huyo aliyejibu hapo sio mimi. Nafikiri nimeweza kusikia majibu yalivyotoka. So wewe mwanaume ama mwanamke, nafikiri umesikia majibu ambayo yametoka hapo.
Actually naweza nikahusiana kwa wanawake tu if unataka. Yeah, na kwa wanawake naye, nyie ambao mnataka muolewe na mnataka mjue mwanaume sahihi wa kukuoa, nitakwambia this. Ukiona mwanaume ambaye yuko busy sana kwa vitu ambavyo ni vya upumbavu, havimuingizii nothing na vimu benefit yeye, huyo sio mwanaume wa kuanzia naye maisha. Kwa sababu wanaume kama hao ni watu ambao watajinyonga once maisha inawapiga sana au shida zimewashinda sana. Utakuta anachukia kujiua bure. Kwa hiyo inabidi utafute mwanaume ambaye yuko tayari kukufa sababu yako na kupambana na kuhakikisha wewe na familia yako mko mnakula. Hapana mwanaume yule ambaye yuko busy kuangalia mpira na kuona kwenda kwa mapari doing stupid stuff. Tafuta mwanaume yule akona pambana na kuhakikisha familia yako iko nakula. That's how utaishi maisha long yako marriage.
Asante sana, asante sana. Na mmesikia, muweze kujichujia kidogo, mjipatie chochote hapo. Tumalize na swali letu la mwisho ambalo linasema kwamba hivi ni umri gani kabisa ambao uko sahihi wa kuanzia mahusiano kwa kijana mwanaume?
Kwa kijana mwanaume. Kwa sisi vijana tuko tofauti sana na wanawake. Akili zetu na akili za wakike ni akili tofauti sana. Kwa sababu gani? Like I say, tangu zamani maisha yetu sisi ilizaliwa kuwa maisha ya shida, maisha ya kutafuta. Mpaka kuna wanaume ambao mwisho wa siku wanatafuta kifo chao wenyewe, ni wenyewe wanakitafuta kufuatana tu na mlima wa kutafuta tafuta. Kwa hiyo kwa umri siwezi nikasema kwamba kuna umri sahihi ya kuoa, bali unabidi uoe pale unajiona kwamba hapa niko fresh kwa kuchukua mwanamke na niko tayari kabisa kulea ule mwanamke na kuhakikisha yuko salama na kuprovide kwa ule mwanamke, kwa sababu ndo kazi yetu sisi wanaume. Ukichukua mke na uishi naye, ujue wewe umekamata ile kazi ambayo baba yake alikuwa kona naifanya kwake ule mwanamke, na ile kazi imekuwa ni yako, kuhakikisha ule mwanamke yuko salama, kuhakikisha ule mwanamke anakula, kuhakikisha ule mwanamke hangaiki na nothing. Hiyo itakuwa ni kazi yako mwanaume. Na ukiona kwamba uko tayari kufanya hicho kitu, then kachukua mwanamke. Why not?
Okay.
Yeah.
Naam, mtazamaji unayotazama, nafikiri maswali yote nafikiri umeweza kupata chochote kitu na umeweza kuelewa. Yeah, I hope hivyo. Na vile vile umeweza kujifunza chochote kitu katika haya. Ni pia vile vile bila kusahau ilikuwa ni We Talk Show. Kila siku mida yoyote tulikuwa tunawaletea vitu vizuri vizuri kama hivi, maswali ambayo iko tofauti, ambayo yanahusiana na maisha, ambayo yanahusiana na utafutaji, ambayo yanahusiana na jamii, ambayo yanahusiana na vitu tofauti tofauti. So nafikiri katika siku ya leo tumeishia hapa. Utatukuta ama utatubana siku nyingine ambayo tutakuwa na maswali mengine ya ziada ama maswali mengine ambayo yataweza kukusaidia wewe mtazamaji, msikiaji na yeyote ambaye anatamani kupata chochote kitu. Asante sana, ilikuwa ni We Talk Show. Bye bye and I will see you next time.